Tuimbe sifa.
Karibu tuweze kumsifu Mwenyezi Mungu kwa saa nzima na waimbaji hawa. Unajua tu kama kawaida masaa haya yanapotimia ni kipindi cha Sifa kinakujia hewani na tunataka kukubariki kwa njia pekee. Waimbaji hawa wamesafiri toka mbali kuja Kisumu na lazima tuwashukuru wale wazee wa makanisa ama kanisa lao la Naivasha site. Yaani wametokea maeneo ya Naivasha. Kwa wale hawajui Naivasha, ikiwa unatoka Kisumu ni barabara ya kuelekea Nairobi. Unapopita maeneo ya Nakuru ukienda kabisa unafika Naivasha. Na wamesafiri, wamesema waweze kuja hapa masaa kama haya waweze kukubariki na nyimbo pale nyumbani. Hivyo basi tunakusihi utupe muda wako, manake hawa wametupa muda wao. Kwa hivyo tupe muda wako. Najua umekuwa na shughuli nyingi, lakini umeharakisha kutoka shughuli zako za hapa na pale. Kama ni mwanabiashara umefunga ama wengine licha ya kwamba yuko pale pengine hospitalini, popote pale ulipo bado unatazama stesheni hii na kipindi hiki. Sasa nataka niwape nafasi hii waweze kukubariki na nyimbo zao za utangulizi, na hawajakuja peke yao, naona wana mtoto pale wanajaribu kumkuza ili aweze kufahamu masuala ya uimbaji na atenge muda kuweza kumtukuza Mwenyezi Mungu. Wanakubariki na nyimbo zao za utangulizi. Baadaye kidogo nikirejea nikuelezee tutakuwa tunazungumzia swala lipi siku hii ya leo. Wacha mimi niondoke, naona tayari wanatabasamu, wamejiandaa, wamekuwa wakipiga mazoezi hapa. Mwelekezi wetu Alice na Hanu Siminyu, sijui ni gani, which one is which? Ama ni Muchanji, amekuwa akiwanoa makali hapa, yuko tayari na wako tayari kukubariki. Hivyo basi wacha mimi niondoke na kuacha mikononi mwao waweze kukupa nyimbo zao za utangulizi.
Twajua wewe ni mwalimu kutoka kwa Mungu. Twafahamu Rabi, Mungu yuko nawe, kwa kuwa umetenda miujiza makuu kwetu. Twafahamu Rabi, Mungu yuko nawe. Twajua wewe ni mwalimu kutoka kwa Mungu. Twafahamu Rabi, Mungu yuko nawe. Basi nieleze kwa jinsi gani yawezekana nizaliwe tena, ewe Bwana wangu. Amini, amini, usipozaliwa mara ya pili, amini, amini, utaingia mji wa Mungu. Amini, amini, usipozaliwa mara ya pili, amini, amini, utaingia mji wa Mungu. Uzaliwe upya kwanza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Usipozaliwa mara ya pili, amini, utaingia mji wa Mungu. Uzaliwe upya kwanza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ndani ya maji mengi. Uzaliwe upya kwanza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ndani ya maji mengi. Yawezekanaje nizaliwe mara ya pili? Haiwezekani nizaliwe tena, kwa kuwa siwezi rudi tumboni mwa mama yangu. Haiwezekani nizaliwe tena. Yawezekanaje nizaliwe mara ya pili? Haiwezekani nizaliwe tena, kwa kuwa siwezi rudi tumboni mwa mama yangu. Nikodemo alishindwa kuelewa. Amini, usipozaliwa mara ya pili, amini, utaingia mji wa Mungu. Amini, usipozaliwa mara ya pili, amini, utaingia mji wa Mungu. Uzaliwe upya kwanza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ndani ya maji mengi. Uzaliwe upya kwanza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ndani ya maji mengi. Amini, usipozaliwa mara ya pili, amini, utaingia mji wa Mungu. Amini, usipozaliwa mara ya pili, amini, utaingia mji wa Mungu. Uzaliwe upya kwanza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ndani ya maji mengi. Uzaliwe upya kwanza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ndani ya maji mengi. Amini, usipozaliwa mara ya pili, amini, utaingia mji wa Mungu. Amini, usipozaliwa mara ya pili, amini, utaingia mji wa Mungu. Uzaliwe upya kwanza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ndani ya maji mengi. Uzaliwe upya kwanza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ndani ya maji mengi. Ang'eyo Yesu ong'eyo duto kuoma, kuyona mulo chunye. Ka wasigu luora Yesu ni koda, en e okumbana ndalo duto ote. Ohoya.
Chiegni en koda, enojuka gi lwete. Ka piny otimo mudho ler ongena, enomenya wang' yora gi lerne maduong'. Ang'eyo Yesu ni koda. Ka chandruok osudo machiegni en koda, enojuka gi lwete. Ka piny otimo mudho ler ongena, enomenya wang' yora gi lerne maduong'. Ang'eyo Yesu ni koda. Ang'eyo ng'ama taya, ang'eyo ng'ama rita, ang'eyo ni en Yesu. Aseteme ang'eye, ang'eyo ng'ama taya, ang'eyo ng'ama rita, ang'eyo ni en Yesu. Aseteme ang'eye, ang'eyo ng'ama taya, ang'eyo ng'ama rita, ang'eyo ni en Yesu. Aseteme ang'eye, ang'eyo ng'ama taya, ang'eyo ng'ama rita, ang'eyo ni en Yesu. Aseteme ang'eye. I must sing the wondrous love, my Lord Jesus, my Savior. I must praise His holy name. He's so worthy of my praise. I must sing the wondrous love, my Lord Jesus, my Savior. I must praise His holy name. He's so worthy of my praise. Receive glory, honor, all the power, strength, majesty, you alone. Our Father is so worthy of our praise. Receive glory, honor, all the power, strength, majesty, you alone. Our Father is so worthy of our praise.
Why must you sing song of the love, and why do you praise his holy name?
Oh yes, Lord Jesus, greater Redeemer, he's the Savior, sustainer, and provider. He's worthy, worthy, amen. Receive glory, honor, all the power, strength, majesty, you alone. Our Father is so worthy.
Your throne we bow, no other God besides thee. Let all come, we praise the Lord for all things that he has done. Down at your throne we bow, no other God besides thee. Receive glory, honor, all the power, strength, majesty, you alone. Our Father is so worthy of our praise. Receive glory, honor, all the power, strength, majesty, you alone. Our Father is so worthy of our praise. Receive glory, honor, all the power, strength, majesty, you alone. Our Father is so worthy of our praise. I must sing the wondrous love of Lord Jesus, my Savior. Kila saa Bwana tunakuhitaji, twakualika, fanya makao nasi Bwana, tuweze kufahamu neno lako zaidi. Tunakusihi Bwana, fanya makao nasi. Kila saa Bwana tunakuhitaji, twakualika, fanya makao nasi Bwana, tuweze kufahamu neno lako zaidi. Tunakusihi Bwana, fanya makao nasi. Tuna kiu, kiu ya neno lako, tufundishe zaidi Bwana, tufahamu mapenzi yako katika maisha yetu. Tuna kiu, kiu ya neno lako, tufundishe zaidi Bwana, tufahamu mapenzi yako katika maisha yetu. Wewe ndiwe njia, neno la uzima. Atakaye kutegemea hatahitaji, atakuwa imara kama mlima Sayuni. Tunakusihi Bwana, fanya makao nasi.
Hitaji atakuwa imara kama mlima Sayuni. Tunakusihi Bwana, fanya makao nasi. Tuna kiu, kiu ya neno lako, tufundishe zaidi Bwana, tufahamu mapenzi yako katika maisha yetu. Tuna kiu, kiu ya neno lako, tufundishe zaidi Bwana, tufahamu mapenzi yako katika maisha yetu. Nimepewa mamlaka kwa jina la Yesu, jina tukufu kwalo vitu vyote viliumbwa. Nimepewa mamlaka kwa jina la Yesu, jina tukufu kwalo vitu vyote viliumbwa. La Yesu, jina lenye nguvu linaweza kukemea nguvu za giza. La Yesu ni inaweza kuhubiri neno hata vilindini mwa giza. La Yesu, jina lenye nguvu linaweza kukemea nguvu za giza. La Yesu ni inaweza kuhubiri neno hata vilindini mwa giza. Nimepona kiroho kwa jina la Yesu, jina tukufu kwalo msamaha nilipata. Nimepona kiroho kwa jina la Yesu, jina tukufu kwalo msamaha nilipata. La Yesu, jina lenye nguvu linaweza kukemea nguvu za giza. La Yesu ni inaweza kuhubiri neno hata vilindini mwa giza. La Yesu, jina lenye nguvu linaweza kukemea nguvu za giza. La Yesu ni inaweza kuhubiri neno hata vilindini mwa giza. La Yesu, jina lenye nguvu linaweza kukemea nguvu za giza. La Yesu ni inaweza kuhubiri neno hata vilindini mwa giza.
Mwelekezi wangu Alice hanipi nafasi ya kupumua hapa.
Lakini wacha nichukue nafasi hii ya kipekee tuende katika pumziko kidogo. Anasema kwamba katika jiji kuu Zayuni, yani shughuli yetu tunaporithi ufalme wake Mwenyezi Mungu, Yesu Kristo atakaporudi kutuchukua kuelekea kwetu juu mbinguni, shughuli yetu nzima itakuwa tu kuweza kumsifu Mwenyezi Mungu. Ndiposa tuna raha tunapoona waimbaji kama hawa wanapotujia siku kama hii ya leo kuweza kukubariki pale nyumbani kwa njia ya nyimbo. Hivyo basi tunakusihi wewe mtazamaji kwamba kila siku kama masaa kama haya ya leo uwe unajizatiti, unafika nyumbani kwa mapema kidogo tuweze kukubariki. Na sio vyema ikiwa utapokea mibaraka hii peke yako. Ni vizuri kwamba uweze kuwaeleza marafiki zako, majirani zako kwamba waweze kutegea stesheni hii. Manake kando na kipindi cha Sifa, tuna vipindi vingine vingi ambavyo vinakubariki na vinawabariki wengi. Tumeona wengi wametoa shuhuda kwamba kupitia stesheni hii wameweza kuafikiwa kwa njia ya kipekee, mioyo yao imeguswa na wamepata kupata ukweli na wanafurahi kwamba stesheni hii ipo na inawabariki wengi. Hivyo basi nakusihi usiende mbali, manake tunapunga unyunyu. Baada ya muda usiokuwa mrefu tutakuwa tunarudi tuweze kukuingiza katika sehemu ya pili. Usiende mbali.
Tuimbe sifa.
Nina furaha kwamba tena umetenga muda, umeweza kuungana nasi katika sehemu ya pili. Unajua nyakati kama hizi kuna majaribu mengi, manake tunapoenda mapumziko akina baba sana wanapenda kile kidude cha kubadilisha stesheni, ukipenda remote control, wanapenda sana. Wakipata nafasi unapata amebonyeza, ametoroka, ameenda kwingine. Lakini kwamba wewe umetenga muda umeweza kuungana nasi katika sehemu hii ya pili ni mibaraka ya kipekee, na ninakusihi kwamba usije ukaondoka, manake ninavyosema kwamba majaribu yapo. Baada ya kipindi hiki kuisha, kuna wengi husema kwamba tunataka tutoroke, tukimbie, tuweze kuona taarifa za habari. Leo ni siku ya ibada na tunamsifu Mungu kwa njia zote. Wiki nzima umekuwa ukitazama taarifa hizi za habari. Leo acha tumpe Mwenyezi Mungu masaa yetu yote tuweze kusifu, tuweze kusikiza nyimbo, mahubiri yanakuja, lesoni. Kuna mambo mazuri ambayo tunakuletea hapa, lakini kabla niwape wenzangu nafasi hii, katika msimu huu wote tumekuwa tukihimizana na kurekebishana mahala ambapo tumekuwa tukikosea. Sasa leo hii nikiwa na wenzangu hapa tunazungumzia suala nyeti kidogo, manake katika makanisa yetu tuna wale ambao wamechaguliwa kwamba shughuli yao ni kuhakikisha kwamba mitambo inafanya sawa, ama wanakwaya wanapofika mbele wakitaka kuimba, kipaza sauti kiko sawa, ikiwa kuna piano pale, kinanda, kama wanaimba wanasema wanaimba with backup, yani wana kile kinanda ambayo walirekodi wanaimba nayo iko sawa. Lakini mara mingi tunakosea, manake sauti zile ni kana kwamba inapita sauti za waimbaji. Kwa mfano, ikiwa waimbaji wanaenda kuimba pale mbele, sasa unapata ile sauti ambayo ilirekodiwa ambayo inafaa kuwapa tu inawaongezea nguvu kidogo, sasa ndio imepita sauti zao pale mbele. Sasa wengi wanauliza kuna haja gani? Ni kwa nini sasa Tuwe na wao pale mbele, na hii inacheza kwa sauti ya juu, imewapita, inakuwa ni kana kwamba ni kelele. Sijui kama wewe umeishuhudia pale kanisani, na najua wengi wamekereka. Tunafanya nini tuweze kurekebisha hali hii? Nataka niondoke, lakini wacha nizungumze na mmoja wao. Ni nani anasimamia hapa mambo ya muziki? Tuseme vinanda, mambo kama yale, aweze kunizungumzia. Huyu kaka naona anatabasamu. Hebu simama ili uweze kuonekana, unajua. Sijui kama umeona tabia hii makanisani kwamba wale jamaa ambao wanasimamia PA haweki sauti sawa, nyakati zingine inapita kiasi na inakera kidogo. Ama wewe unafurahia unaposikia mambo kama yale?
Kwa hakika ni shida.
Ni shida. Wacha nihakikishe kwamba kipaza sauti chako kiko sawa. Naona sasa iko sawa, maanake huenda mwelekezi angetusimamisha kidogo.
Ni shida kidogo kwa sababu wakati mwingi inafanya waimbaji wanapoteza ile mwelekeo wa kuimba wakati mziki inaenda
Accompaniment iko juu.
Accompaniment iko juu, inapita kiasi. So waimbaji wanapoteza ule mwelekeo, sauti zao zinapotea. Wale wa sauti wa kwanza hawawezi wakasikia wale wa sauti wa pili. Hali kadhalika.
Unafikiria tatizo liko wapi? Ni kosa liko wapi ili tuweze kurekebisha?
Mara nyingi kosa huwa na wale ambao wanasimamia mitambo. Wanakuwa wakienda kuimba pale mbele, wanawajuza mapema ya kuwa msije mkazidisha sauti. Lakini kwa mara nyingi unakuta ya kwamba wanajiweka katika ile hali ya kuwa wanataka kusikiza mziki kuliko sauti ya watu. Kwa njia ile wanasahau ya kwamba ile neno, kile ambacho waimbaji wanaimba ni ya manufaa katika maisha ya Wakristo. Wanasahau, alafu mziki inaenda juu. Kwa njia hiyo.
Kwa hivyo wahimize, na najua sasa wanakutazama pale nyumbani. Toa himizo. Umesema wale ambao wanasimamia mitambo wazungumzie kwa njia ya kipekee ili tatizo hili tuweze kurekebisha. Wanakutazama pale nyumbani, zungumza na wao.
Ningependa kuambia kwamba Mungu awazungumzie kwa njia nzuri na waweze kutii sauti ya Mungu ya kuwa kile ambacho waimbaji wanaimba, kile ambacho wanaimba ndio ya manufaa. Mitambo ni ya kuwaongoza katika hali ya uimbaji. Kwa hivyo tunawahimiza wasikie sauti yetu sisi kama waimbaji, waweze kubalance, kushusha sauti ya mitambo kidogo ili watupatie nafasi tuweze kusikika, manake ule ujumbe ndio unafaa usikike kwa watu ama kwa wana wa Mungu.
Balance. Asante.
Asante.
Asante. Kwa sababu ya muda, mtazamaji, wache niwape nafasi waweze kuimba, lakini tukirudi hapa, naamini pia makanisa yetu pia nyakati zingine tunakosea. Manake huenda pia tukawalaumu kweli vile amesema wale ambao wanasimamia mitambo, lakini ni wangapi ambao wanafahamu wanalolitenda? Na je, wakati mnamchagua yule jamaa ambaye atasimamia mitambo, sijui kama mshawahi jiuliza kama yule ambaye mnampa ile kazi anaufahamu, anaelewa kazi yake, anaelewa mitambo? Manake sio kwa waimbaji peke yake, nimeona hata wachungaji. Mchungaji anasimama kuhubiri, lakini yule ambaye anasimamia mitambo anacheza na sauti, nyakati zingine unasikia sauti zingine za kukera, kwa hivyo hata inampoteza yule mchungaji. Maanake ujumbe ukitoka, sauti inaenda nje kidogo, inakera, mambo kama yale. Twapasa kujiandaa kwa mapema. Mchungaji akisimama anapata sauti, ndio kazi yako ulipewa, ulibalance, kila kitu iko sawa, akizungumza mambo yanaenda sawa, sio kujaribu jaribu. Wacha niwape nafasi waweze kukuimbia nyimbo ambazo zimesalia, nitarudi tuweze kusherehesha na kumaliza sehemu hii ya mjadala. Asante, nashukuru kwa mawaidha yako. Asante, tuonane baadaye.
Naamani jemedari wa jeshi alikuwa mwenye ukoma. Kwa kipindi kirefu aliugua ugonjwa huu hatari. Mtumishi wa Mungu Elisha akamshauri, nenda Yorodani ukaoge mara saba. Nenda Yorodani ukaoge mara saba. Naamani jemedari wa jeshi alikuwa mwenye ukoma. Kwa kipindi kirefu aliugua ugonjwa huu hatari. Mtumishi wa Mungu Elisha akamshauri, nenda Yorodani ukaoge mara saba. Nenda Yorodani ukaoge mara saba.
Nenda Yorodani
Nenda Yorodani, nenda Yorodani, nenda Yorodani,
ukaoge mara utapata suluhisho. Nenda Yorodani,
nenda Yorodani, nawe utaona utukufu wa Mungu. Nenda ukaoge, utakuwa safi.
nenda Yorodani
Nenda Yorodani, nenda Yorodani, nenda Yorodani,
ukaoge mara utapata suluhisho. Nenda Yorodani,
nenda Yorodani, nawe utaona utukufu wa Mungu. Nenda ukaoge, utakuwa safi na amani. Tunapokumbwa na matatizo, twakimbilia waganga. Kwa kipindi kirefu sumbuko lako wapelekea waganga. Mganga mashuhuri, Simba wa Yuda, Yesu Kristo. Mjaribu leo, utapata suluhisho. Mjaribu leo, utapata suluhisho. Tunapokumbwa na matatizo, twakimbilia waganga. Kwa kipindi kirefu sumbuko lako wapelekea waganga. Mganga mashuhuri, Simba wa Yuda, Yesu Kristo. Mjaribu leo, utapata suluhisho. Mjaribu leo, utapata suluhisho.
Mjaribu leo
Mjaribu leo,
utapata suluhisho.
mjaribu leo,
Usiende kwa waganga,
mjaribu leo,
mjaribu leo,
mjaribu leo, nawe utaona utukufu wa Mungu. Mjaribu Yesu, utapata jibu, nawe utaona utukufu wa Mungu. Mjaribu Yesu, utapata jibu.
Mjaribu leo
Mjaribu leo, mjaribu leo,
utapata suluhisho. Usiende kwa waganga,
mjaribu leo,
mjaribu leo,
mjaribu leo, nawe utaona utukufu wa Mungu. Mjaribu Yesu, utapata jibu, nawe utaona utukufu wa Mungu. Mjaribu Yesu, Ni nani atakayesimama mbele ya mfalme Nebukadneza kwa ujasiri bila uoga, pasipo kujali matokeo yake? Kwa ujasiri bila uoga, akimtukuza Mungu. Kwa ujasiri bila uoga, pasipo kujali matokeo yake. Kwa ujasiri bila uoga, akimtukuza Mungu. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu milele, atatuokoa kwenye tanuru la moto. Hata asipotuokoa hatuwezi abudu sanamu mbele yake. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu milele, atatuokoa kwenye tanuru la moto. Hata asipotuokoa hatuwezi abudu sanamu mbele yake. Ni nani atakayesimama kama Yusufu kwenye majaribu? Kwa ujasiri alisimama akimwinua Mungu aliye hai. Jina la Bwana likatukuzwa, sifa ni kwake Mungu. Kwa ujasiri alisimama akimwinua Mungu aliye hai. Jina la Bwana likatukuzwa, sifa ni kwake Mungu. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu milele, atatuokoa kwenye tanuru la moto. Hata asipotuokoa hatuwezi abudu sanamu mbele yake. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu milele, atatuokoa kwenye tanuru la moto. Hata asipotuokoa hatuwezi abudu sanamu mbele yake. Ni nani atakayesimama kama Danieli kwenye majaribu? Kwa ujasiri alisimama alipotupwa kwenye tundu la simba. Jina la Bwana likatukuzwa, sifa ni kwake Mungu. Kwa ujasiri alisimama alipotupa kwenye tundu la simba. Jina la Bwana likatukuzwa, sifa ni kwake Mungu. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu milele, atatuokoa kwenye tanuru la moto. Hata asipotuokoa hatuwezi abudu sanamu mbele yake. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu milele, atatuokoa kwenye tanuru la moto. Hata asipotuokoa hatuwezi abudu sanamu mbele yake. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu milele, atatuokoa kwenye tanuru la moto. Hata asipotuokoa hatuwezi abudu sanamu mbele yake. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu milele, atatuokoa kwenye tanuru la moto. Hata asipotuokoa hatuwezi abudu sanamu mbele yake. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu milele, atatuokoa kwenye tanuru la moto. Hata asipotuokoa hatuwezi abudu sanamu mbele yake.
Ninajua Yesu yu hai, Mwokozi wangu yu hai, yu mbinguni anaandaa makao kwa wateule wake. Yu mbinguni anaandaa makao kwa wateule wake. Ninajua Yesu yu hai, Mwokozi wangu yu hai, yu mbinguni anaandaa makao kwa wateule wake. Yu mbinguni anaandaa makao kwa wateule wake. Juu mbinguni na Mwokozi, wakubwa kwa wadogo, sote tumealikwa mbinguni. Marafiki kwa imani, Yesu atatupanguza machozi, tutashangilia. Juu mbinguni na Mwokozi, wakubwa kwa wadogo, sote tumealikwa mbinguni. Marafiki kwa imani, Yesu atatupanguza machozi, tutashangilia. Tutakapofika mbinguni, tutalakiwa kwa shangwe, Bwana wetu Yesu akituongoza kwa nyimbo za ushindi. Bwana wetu Yesu akituongoza kwa nyimbo za ushindi. Tutakapofika mbinguni, tutalakiwa kwa shangwe, Bwana wetu Yesu akituongoza kwa nyimbo za ushindi. Bwana wetu Yesu akituongoza kwa nyimbo za ushindi. Juu mbinguni na Mwokozi, wakubwa kwa wadogo, sote tumealikwa mbinguni. Marafiki kwa imani, Yesu atatupanguza machozi, tutashangilia. Juu mbinguni na Mwokozi, wakubwa kwa wadogo, sote tumealikwa mbinguni. Marafiki kwa imani, Yesu atatupanguza machozi, tutashangilia. Furaha, furaha kubwa juu mbinguni, tukiwa na Mkombozi. Hakutakuwa na kilio tena, tutaimba wimbo wa Musa na Mwana-Kondoo. Furaha, furaha kubwa juu mbinguni, tukiwa na Mkombozi. Hakutakuwa na kilio tena, tutaimba wimbo wa Musa na Mwana-Kondoo. Juu mbinguni na Mwokozi, wakubwa kwa wadogo, sote tumealikwa mbinguni. Marafiki kwa imani, Yesu atatupanguza machozi, tutashangilia. Juu mbinguni na Mwokozi, wakubwa kwa wadogo, sote tumealikwa mbinguni. Marafiki kwa imani, Yesu atatupanguza machozi, tutashangilia. Juu Wamshukuru Mungu kwa kila hali, wamshukuru Mungu wetu. Tumshukuru Muumba wa vitu vyote. Je, wamshukuru Mungu maishani mwako? Kila kunapokucha wamshukuru Mungu kwa kila hali, wamshukuru Mungu wetu. Tumshukuru Muumba wa vitu vyote. Tumshukuru kwa kila hali, tumshukuru yeye ni Mungu, kamwe habadiliki, ni Mungu katika raha, habadiliki, ni Mungu kwenye huzuni, ni yule yule Muumbaji. Tumshukuru kwa kila hali, tumshukuru yeye ni Mungu, kamwe habadiliki, ni Mungu katika raha, habadiliki, ni Mungu kwenye huzuni, ni yule yule Muumbaji. Kila jambo na wakati wake mwenzangu, kuishi kwetu ni mapenzi ya Muumba. Kwa kila jambo linalotendeka kwetu, tumshukuru Muumba wa vitu vyote. Kila jambo na wakati wake mwenzangu, kuishi kwetu ni mapenzi ya Muumba. Kwa kila jambo linalotendeka kwetu, tumshukuru Muumba wa vitu vyote. Tumshukuru kwa kila hali, tumshukuru yeye ni Mungu, kamwe habadiliki, ni Mungu katika raha, habadiliki, ni Mungu kwenye huzuni, ni yule yule Muumbaji. Tumshukuru kwa kila hali, tumshukuru yeye ni Mungu, kamwe habadiliki, ni Mungu katika raha, habadiliki, ni Mungu kwenye huzuni, ni yule yule Muumbaji. Tumshukuru kwa kila hali, tumshukuru yeye ni Mungu, kamwe habadiliki, ni Mungu katika raha, habadiliki, ni Mungu kwenye huzuni, ni yule yule Muumbaji. Tumshukuru kwa kila hali, tumshukuru yeye ni Mungu, kamwe habadiliki, ni Mungu katika raha, Tumshukuru. Yeye ni Mungu, habadiliki, ni Mungu. Katika raha habadiliki, ni Mungu. Kwenye huzuni ni yule yule Muumbaji. Pengine ni asubuhi, hatujui saa ya kurejea kwake. Pengine ni alasiri, hatujui siku wala saa. Pengine ni asubuhi, hatujui saa ya kurejea kwake. Pengine ni alasiri, hatujui siku wala saa.
Yuaja.
Yuaja na hatakawia, weka mambo yako sawa sawa. Jipange, simama imara, Yesu akirudi, twende naye.
Yuaja.
Yuaja na hatakawia, weka mambo yako sawa sawa. Jipange, simama imara, Yesu akirudi, twende naye. Inasikitisha sana kuona watu wakiichezea dhambi. Yesu yu karibu kuja, weka nyumba yako sawa sawa. Inasikitisha sana kuona watu wakiichezea dhambi. Yesu yu karibu kuja, weka nyumba yako sawa sawa.
Yuaja.
Yuaja na hatakawia, weka mambo yako sawa sawa. Jipange, simama imara, Yesu akirudi, twende naye.
Yuaja.
Yuaja na hatakawia, weka mambo yako sawa sawa. Jipange, simama imara, Yesu akirudi, twende naye.
Yuaja.
Yuaja na hatakawia, weka mambo yako sawa sawa. Jipange, simama imara, Yesu akirudi, twende naye.
Yuaja.
Yuaja na hatakawia, weka mambo yako sawa sawa. Jipange, simama imara, Yesu akirudi, twende naye.
Tunapofunganya virago vyetu na kuondoka, tunawasihi tena sana kwamba tunapofanya uchaguzi pale kanisani tuweze kuzingatia uwezo wa mtu binafsi, haswa unapompa majukumu fulani. Manake kama tulivyosema katika sehemu hii ya pili tulipokuwa tukianza, ni kwamba nyakati zingine tunawachanganya wanaokuja mimbarini kuweza kuhudumu. Manake kama waimbaji kama hawa wanapopewa nafasi Yule fundi wa mitambo asipokuwa na ufahamu, kunakuwa na kuchanganyikiwa kidogo. Manake nilivyosema, sauti inawazidi waimbaji na sio vyema. Tunapaswa kusikia sauti zao, na nyimbo ambazo wamerekodi awali inawasaidia tu kidogo kulainisha na kuhakikisha kwamba uimbaji wao upo sawa. Yule mchungaji anapokuja pale katika madhabahu, ipate kwamba yule fundi wa mitambo alifika kwa wakati, akajaribu vipaza sauti, akahakikisha kila kitu kiko sawa. Sio kwamba yuko pale mbele ndiposa unagundua kwamba pengine kile kipaza sauti hakifanyi ama kina tatizo fulani, haukuiangalia kwa mapema, inakuwa kuchanganyikia. Hivyo basi unapata jamaa ndio dakika ya mwisho mwisho anakimbiza kipaza sauti, anasema jaribu na mambo kama yale. Lazima tuwe na mpangilio tunavyofanya mambo yetu, na nafurahia manake kuna makanisa ambayo sasa yamekumbatia teknolojia, manake hata vipindi vyao pale kanisani wanarekodi, kuna mpangilio fulani. Sasa tusipojipanga tutapangwa, tutakuwa na kuchanganyikiwa kidogo, kwa sababu kila mwaka utakuwa unachagua, unapata mtu ambaye anaufahamu, mwaka mwingine unampa mwingine, na mambo hamna mpango. Na tumeiona hata kwa wale wacheza vinanda. Leo unapata yule ambaye anafahamu, kesho mnampea mtu mwingine, na ni kinanda mlinunua tena kwa bei ghali kidogo, mnampea mtu mwingine. Sasa mitambo yenyewe itazidi kuharibika tu, mnanunua, mnakosana kwa sababu imenunuliwa baada ya muda mfupi na mambo kama yale. Asante, natumai kwamba tumekubariki kwa njia ya kipekee. Naomba kwamba uweze kutenga muda nasi tena wiki ijayo tutakapokuletea kwaya nyingine ambayo itakubariki kwa njia ya kipekee. Kwa sasa tunakuacha na nyimbo toka kwa waimbaji tofauti tofauti, nyimbo tano ambazo zitatukamilishia kipindi hiki cha Sifa hii leo. Tukutane wiki ijayo.